Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye somo letu la 21 la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza na mimi. Kwenye masomo yaliyopita tumejifunza jinsi ya kuongelea vitendo ambavyo tunafanya kwa kawaida, kwa wakati uliopita, kwa wakati huu. Leo nataka niwafundishe jinsi ya kuongelea vitendo ambavyo mnafanya kwa Kiingereza kwa wakati ujao au mbeleni. Yaani vitu ambavyo utafanya labda kesho, kesho kutwa. Leo nataka niwafundishe jinsi ya kutumia tensi ya wakati ujao ambayo kwa Kiingereza inaitwa future tense. Mimi naitwa Dorothy, karibuni sana. Kitu cha kwanza kabisa kukumbuka ukiwa unataka kuongelea kitendo chochote ambacho utafanya mbeleni au kwa wakati ujao ni kwamba ukiwa unakiandika hicho kitendo kwa Kiingereza, mfumo wa hilo neno yani kitendo chako haitabadilika. Kwa mfano, kitendo cha kutembea kwa Kiingereza ni walk. Walk. Hilo neno walk halitabadilika kabisa. Kwa hivyo hicho ni cha kwanza. Cha pili ni kwamba ukiwa unataka kuongelea vitendo ambavyo utafanya mbeleni au wakati ujao, ni kwamba lazima utumie neno will. Will kwa Kiingereza. Hili neno will maana yake ni nia ya kufanya, kwamba una mpango wa kufanya kitu fulani. Okay? Kwa mfano, ukitaka kusema mimi nitatembea, kwa Kiingereza utasema I will walk. I will walk. I, mimi, will, yani nina nia au nina mpango wa kutembea. Walk. I will walk. Haya, sasa turudie tensi zote za Kiingereza mpaka hapo. Ukitaka kusema huwa ninatembea, utasema I walk. I walk. Ukitaka kusema mimi ninatembea na unamaanisha kwamba unatembea sasa hivi, utasema I am walking. I am walking. Ukitaka kusema mimi nilitembea, yani jana au juzi au wakati uliopita, utasema I walked. I walked. Na ukitaka kusema mimi nitatembea, yani kesho au kesho kutwa, kwa Kiingereza utasema I will walk. I will walk. Haya, sasa tujifunze jinsi ya kutumia hii tense ya wakati ujao kuongelea viwakilishi vingine kwa Kiingereza. Kiwakilishi ni kama I, you, he, she, we, they, you. Hivyo ni viwakilishi kwa Kiingereza na inabidi uanzishe sentensi yako na kiwakilishi. Nimeshawafundisha kwamba mimi nitatembea kwa Kiingereza ni I will walk. Nikitaka kusema wewe utatembea kwa Kiingereza nitasema you will walk. You will walk. Nikitaka kusema yeye atatembea kwa Kiingereza na nayemuongelea ni mwanamke nitasema she will walk. She will walk. Nikitaka kusema yeye atatembea na namaanisha mwanaume nitasema he will walk. He will walk. Nikitaka kusema wao watatembea kwa Kiingereza nitasema they will walk. They will walk. Nikitaka kusema nyinyi mtatembea kwa Kiingereza nitasema you will walk. You will walk. Kama mnavyoona, hii tense ya wakati ujao au kwa Kiingereza future tense ni rahisi sana. Mimi nitaimba. I will sing. Yeye atacheza na nayemuongelea ni mwanaume. He will dance. Sisi tutasoma. We will read. Wewe utasafisha. You will clean. Wao wataongea. They will talk. Hii tense ya future tense ni rahisi kuliko tensi zote ambazo nimewafundisha mpaka hapa. Sasa nataka niwafundishe maneno kadhaa ya wakati kwa Kiingereza ambayo mnaweza kutumia kujenga sentensi zenu kwa kutumia hii tense ya future tense kuongelea vitendo ambavyo mnafanya au mnataka kufanya Wakati ujao au mbeleni. Baadaye kwa Kiingereza ni later. Later. Kesho kwa Kiingereza ni tomorrow. Tomorrow. Kesho kutwa kwa Kiingereza ni the day after tomorrow. The day after tomorrow. Wiki ijayo kwa Kiingereza ni next week. Next week. Mwezi ujao kwa Kiingereza ni next month. Next month. Mwaka ujao kwa Kiingereza ni next year. Next year. Haya, sasa tujenge sentensi zetu kwa kutumia future tense. Kitendo cha kusafisha kwa Kiingereza ni clean. Clean. Nikitaka kusema wiki ijayo nitasafisha, kwa Kiingereza nitasema next week I will clean. Next week I will clean. Pia unaweza ukageuza sentensi yako na kusema I will clean next week. I will clean next week. Kwa hivyo wakati ambao tunauongelea ni wiki ijayo au next week. Ukiwa unataka kuongelea kitendo ambacho utafanya wiki ijayo, inabidi uweke next week mwanzoni mwa sentensi yako au mwishoni. I will clean next week. Next week I will clean. Kusafiri kwa Kiingereza ni travel. Travel. Ukihitaji kusema mwezi ujao nitasafiri, kwa Kiingereza utasema next month I will travel. Next month I will travel. Pia unaweza ukasema I will travel next month. I will travel next month. Kusoma kwa Kiingereza ni study. Study. Ukitaka kusema mwaka ujao nitasoma, kwa Kiingereza utasema next year I will study. Next year I will study. Vile vile unaweza ukasema I will study next year. I will study next year. Kupumzika kwa Kiingereza ni rest. Rest. Ukitaka kusema Jumapili ijayo nitapumzika, utasema next Sunday I will rest. Next Sunday I will rest. Vile vile unaweza kusema I will rest next Sunday. I will rest next Sunday. Ukitaka kusema yeye atapika baadaye na unayemwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza utasema she will cook later. She will cook later. Kuandika kwa Kiingereza ni write. Write. Ukitaka kusema sisi tutaandika kesho, kwa Kiingereza utasema we will write tomorrow. We will write tomorrow. Kulipa kwa Kiingereza ni pay. Pay. Ukitaka kusema wao watalipa kesho, kwa Kiingereza utasema they will pay tomorrow. They will pay tomorrow. Kuagiza kwa Kiingereza ni order. Order. Ukitaka kusema nyinyi mtaagiza wiki ijayo, kwa Kiingereza utasema you will order next week. You will order next week. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndio jinsi ya kuongelea vitendo ambavyo utafanya kwa wakati ujao kwa Kiingereza. Natumaini umejifunza mengi sana leo, na mpaka siku nyingine, mimi ni Dorothy. Bye.